Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Mawaidha nyingine atoka nisikia. Naam. Wa Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio hiyo ndio inaleta matatizo, nasikia kasida lakini shazima. Wa Nabi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu, hadithi kutokana na Abi Malik al-Ash'ari, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru shatru al-iman, kujitaharisha ni nusu ya imani. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imamu Muslim. Waqad sabaqa bitulihi fi babi sabri, hadithi hii imetangulia kwa urefu wake hadithi hii katika mlango wa babu sabri. Wa fil babi, na katika mlango huu tunao hadithu Amr ibn Abasa radhiallahu anhu as-sabiq, iliyotangulia fi akhiri babi raja, yani katika huu mlango hadithi pia kuna hadithi ya Amr ibn Abasa radhiallahu anhu ambayo imetangulia fi akhiri babi raja, iko mwishoni mwa mlango unaosema babu raja. Wa huwa hadithun adhimun mustamilun ala jumali min alkhairat, ni hadithi iliyokuwa kubwa tukufu iliyokusanya jumla ya khairati, yani matalib, yale mambo anayotaka atapata ndani hadithi kama hizi. Wa Nabi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, hadithi anatokana na Abi Malik al-Ash'ari, Mwenyezi Mungu amwenye radhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru shatru al-imani bidhammi ta'i al-muhmala, at-tathhir maana kujitaharisha, at-tuhuru maana kujitaharisha, wa yasihu fathuha, na inasihi pia kusema at-tahuru kwa fatha, wa yakunu ala taqdiri mudaf, na inakuja kwa kadiri mudaf, maana yake nini? Ay istimalu at-tahuri halat at-tahara shatru al-imani, maana kutumia maji yale ya kujitia tahara katika wakati wa kujitaharisha ni nusu ya imani. Pia inasihi kusema hivyo. Ukisema kwa dhumma at-tuhuru shatru al-iman, kujitaharisha ni nusu ya imani. Ukisema kujitaharisha nusu ya imani, na ukisema at-tahuru, ukisema at-tuhuru kujitaharisha nusu ya imani, na ukisema at-tahuru shatru al-imani, maana yake nini? Kutumia tahara, yale maji ya kujitaharisha, kutumia yale maji ya kujitaharisha, halata tahara, hali ya kujitaharisha mtu, shatrul imani ni nusu ya imani. Hapa amesema na sheria ai shartu salati, pia ni sharti ya swala pia. Swala haisihi bila mtu kuchukua udhu. Tunasema mara nyingi swala haisihi bila mtu kutia udhu, na inawezekana mtu akaona ametia udhu kumbe hakutia udhu, akawa hakutawadha namna ipasavyo.
Pia ndio itakuwa hivyo hivyo. Sala haisihi bila ya udhu. Akitotawadha sawa sawa, udhu wake haukusihi, udhu haukusihi, sala haisihi. Ndio maana yake. Au juz'i min al-imani, au hii tahur au tuhur, kujitaharisha au kuchukua tahara, yani kutumia maji kutawadhia yale, ni juzu min al-imani, ni sehemu katika imani. Wa ubira anhu bishatri, na imetamkwa imefasiriwa kwa huo udhu tahur kwamba ni nusu, bishatri kwa nusu, imaan ila tashrifu au imaan ila tashrif, imaan ila tashrifi, hali ya kuashiria kwamba kusharifisha, kutukuza udhu. Udhu ni jambo kubwa, una sharafu. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim wa ghairu, na mwingine sio yeye tu peke yake, rahimahumullah. Waqad sabaqa, imetangulia hadithi hii bitulihi, kwa urefu wake, fi babi sabri, katika mlango wa sabri, awaili kitab, mwanzoni mwa kitabu. Wa fi babi hadithu, na katika mlango pia, fil babi, na katika mlango hadithu Amr ibn Abasa, kuna hadithi ya huyo Amr ibn Abasa radhiallahu anhu asabiqa, ambaye hadithi iliyotangulia, fi akhiri babi raja, iko mwisho katika mlango wa raja. Wa huwa hadithun adhimun, nayo ni hadithi iliyokuwa ni tukufu, ni kubwa, mustamilun, yenye kukusanya, ala jumalin bidhammi fa fathi jumalin, jumlat ay matalib, imekusanya matalaba, matakwa ya mtu na haja mambo yake anayotaka, min alkhairat, kama ya khairi. Hadha wa kana ala almusannif, anasema sherehe ilikuwa jua huyu mtunzi aseme hivi, an yakula, aseme wahuma, maana hizi hadithi mbili, maana kataja wa fil babi hadithi, kisha wa fi akhir bab, na hapo kasema wa huko nyuma kasema pia qad sabaka bituli fi babi sabri. Kwa hivyo ni hadithi mbili hizo. Kwa hivyo ilikuwa aseme hivi wahuma, hizi hadithi mbili, yani wahuma hadithani, nazo ni hadithi mbili, adhimani, iliyokuwa tukufu au kubwa, ila akhiri, mpaka mwisho. Sababu lianna hadith Abi Malik, kwa sababu hadithi Abi Malik mustamilun ala jumlati min alkhairat aidan, imekusanya pia katika jumla ya mambo ya khairat. Waqad afrada sharhahu bitalif alhafidh alalai, ameipwekeka, maana yake amechukua hadithi hii moja peke yake akaitilia sherehe huyu alhafidh alalai rahimahullah. Walmuradu minhuma thawabu amali min at-ta'at, yani makusudio hii hadithi kwamba aliposema adhimani, maana hadithi hizi mbili thawabu amali min at-ta'at, zina thawabu za amali katika taa, mtu akizifanyia kazi. Hadithi imekwisha hapo, kwisha hapo hadithi. Tayib, hajaitilia fawaidul hadithi. Haya, anasema wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hadithi inatokana na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amwie radhi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema ma minkum min ahadin, hakuna yoyote katika nyinyi, ma minkum, hakuna katika nyinyi, min ahadin, yoyote, yatawadhau, anatawadha, fayublighu, akafikisha, akawa anafikisha, au fayusbighu alwudhua, au aka manake anaeneza ule udhu. Shaku fi rawihi, ni shaka kwa huyu mpokezi wa hadithi, ima pamesemwa fayublighu au fayusbighu. Ukisema fayublighu manake akawa anafikisha ule udhu wake sehemu ambazo natakiwa udhu ufike, na ukisema fayusbighu alwudhu manake kwamba anaeleza ule udhu kama inavyotakiwa katika vile viungo. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallam, kisha wale utawadha, kisha akasema thumma qala, baada ya kutawadha akaeleza udhu wake vizuri katika viungo vyake. Baada ya kutawadha akasema maneno haya, thumma qala, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, akasema maneno haya wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, illa futihat lahu abwabul jannati thamania, ila hufunguliwa milango, hufunguliwa mtu huyo milango ya pepo minane. Yadkhulu min ayyiha shaa, ataingia atakayo katika milango minane. Yadkhulu, ataingia, min ayyiha, katika milango yote hiyo, maanake mlango wowote katika hiyo. Haiwezekani aingie milango yote, aingie katika milango yote pamoja, labda Mwenyezi Mungu tena afanye mambo yake, afanye miujiza yake, hilo halika. Lakini Ayyiha sha, manake atakao, manake katika milango minane ataingia mlango atakao. Rawahu Muslimun, hadithi imepokea Imam Muslim. Wazada Tirmidhi rahimahullah, wazada Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi amezidisha katika riwaya yake, manake kimapokezi kapokea, sio kama kaongeza yeye rahimahullah, Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Mpaka hapo maneno haya akasema na haya pia inaashiria riwaya ndivyo kwamba mtu huyu ataingia katika mlango atakao katika milango minane ya pepo. Wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hadithi inatokana na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema, ma minkum, hakuna katika nyinyi min ahadin, yoyote, yatawadhau, anatawadha, fayublighu, akafika, manake min aliblahi ay yukamilu wudhu, manake anakamilisha udhu wake, bil ityani biwajibati, kwa kuleta yale mambo yaliyokuwa wajibu katika udhu, wa yahtamilu wa mandubati, na akaleta yale ya sunna pia, sio ya wajibu tu, pia na sunna akaleta anayotakiwa kwa uzuri akaleta. Akasema au hii shakku min arrawi, ni shaka ya yule rawi aliyokuwa amepokea hadithi. Fayusbighu alwudhu, akasema au akaeneza ule udhu, wa huwa bimaana yuballigh, manake akafikisha. Fayuayidu, hii inasema inatilia nguvu. Qultu, mimi nimesema fayuayidu inatilia nguvu iradata mandubati, kwamba inatilia nguvu irada mandubati, kwamba inatakiwa pia na yale mambo ya sunna mtu alete. Hii kusema fayusbihu alwudhu, manake na yale mambo ya sunna pia mtu akayaleta. Thumma, kisha qala, akasema huyu baada ya kutawadha, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, manake nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hakuna jinsi ya mshirika wake. Mwenyezi Mungu hana mshirika. Naam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na pia nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa hakika Muhammad ni mja wake na ni mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Naam. Basi akisema maneno hayo, illa futihat, isipokuwa mtu huyu hufunguliwa lahu, kwa mtu huyo, abwabul jannati, milango ya pepo, athamania, milango ya pepo minane, milango ya pepo minane. Yadkhulu, ataingia mtu huyu, min ayiha, yoyote katika milango hiyo, mlango atakao, shaa atakao, yadkhulu min ayiha shaa, ataingia katika mlango atakao katika milango hiyo minane. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim. Wazada Tirmidhi, na Imam Tirmidhi amezidisha katika riwaya yake, yani kuna ziada, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Naam. Anasema wala mukhalafatu baina hadha alhadithi, wala kuna kukhalifiana baina hadithi hii wa hadithu Rayani, na hadithi ile ya mlango ambao watakoingia wenye kufunga tu hasa. Atakapoingia ule wa mwisho mlango ule utafungwa, haingii mlango huo ila aliyefunga. Anasema hakuna kupingana, hakuna khilafu. Anasema wala mukhalafatu baina hadha alhadithi wa hadithi Rayyan, hakuna kukhalifiana baina hadithi hii tunazungumza hapa sasa hivi na hadithi inayozungumza mlango unaitwa katika mlango wa pepo unaitwa Babu Rayani, yadkhulu minhu saimuna duna ghairi, mlango huo wanaingia wenye kufunga tu, hawaingii wengine. Anasema hapa itakuwaje, si kuna kupingana? Anasema hakuna kupingana kwa sababu lianna ma fi hadithi albabi, kwa sababu hali ndani ya hadithi hii tunayozungumza katika huu mlango, anau yunada minha kulluha, patanadiwa katika milango hiyo yote hiyo, likaunihi, atanadiwa jamaa minha, kutoka kwenye milango hiyo, kulluha, Minha kulliha, yote milango yote, likauni kuwa yeye yule mtu anayenadiwa amila biamalin ahli kulli babin, amefanya amali ya watu wa kila mlango. Ikiwa kuna mlango wa sadaka, mlango wa hija, mlango wa saum, mlango wa sala, mlango wa hija, mlango wa kitu gani sijui, basi ina maana huyu kafanya amali za milango yote iliyompasa kuingia, ndio manake. Sasa tashrifan lahu, kwa sababu ya kumpa sharafu mtu fi dhalika almawqif, katika mawqif hayo ya siku ya Kiyama. Thumma yulhamu dukhula, yulhamu, kisha hutua ilhamu yule adukhula, kuingia min albabi alghalib alayhi amaluhu, kuingia katika mlango ambao yeye ulioshinda katika amali yake. Maana kuna amali itakuwa yeye kakalia juu zaidi, kaifanya kwa uzuri zaidi, ataingia kwa mlango ule. Pengine akihiji sana ataingia kwenye mlango wa haji, pengine akiswali sana ataingia mlango wa swala, pengine akifunga sana ataingia huo babu Rayyan. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo haipingani kwamba yeye hatakuwa na chaguo ule, hata kwamba ule mlango ule wenye kufunga ule, kwamba yeye atakuwa yeye lazima kafanya ni ibada ile ya kufunga. Kwa hivyo ataingia, kapewa khiari, maana hii ni sharafu kapewa hii, achague mlango utakao. Inaonyesha nikapata nafasi kubwa huyu mtu katika milango ya pepo, unapoingia mlango utakao katika milango hii, inaonyesha ni bishara kubwa ikapate. Sio kila mtu atakayeambiwa hivyo. Naam. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim na amepokea na wengine. Naam. Kisha akasema hapa Mtume, tumesoma hadithi nyuma kule, qala wajadtu lihadha ziyada shahidan min hadithi Thauban maula Rasulillah sallam qala, amesema qala Rasulullah sallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man tawadhaa fa ahsana alwudhu'a, yule aliyetawadha akafanya udhu wake kwa uzuri, akieleza manake. Thumma qala inda faraghihi, kisha akasema maneno haya baada ya kumaliza kutawadha, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Fataha Allahu lahu thamaniyata abwabil janna yadkhulu min ayyiha shaa, Mwenyezi Mungu atamfungulia milango minane ya pepo, ataingia mlango atakao katika milango minane. Hapa mlango wa fadhila za udhu umekwisha. Sasa baada ya kutawadha mtu alete vitu kama hivi: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kisha alete dua hiyo, hadithi kapokea Imam Muslim. Kisha asema Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Hii kapokea Imam Tirmidhi. Na Imam Ghazali akaongeza waj'alni min ibadika as-salihin. Kisha kuna riwaya nyingine kaipokea Imam al-Hakim, subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, amiltu su'a dhalamtu nafsi faghfir li. Pia ukisoma zote hizi zitakupelekea wewe katika jumla ya vitu vinavyotakiwa mtu alete baada ya udhu. Kuna wengine wamezipanga hivi, ukishasema Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin, waj'alni saburan shakura wa adhkuruka dhikran kathira wa usabbihuka bukratan wa asila subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika Allahumma ighfir li dhanbi wa wasi' li fi dari wa barik li fi rizqi wala taftinni bima zawaita anni. Hizo zote dua unasoma baada ya udhu. Ukimaliza unasoma inna anzalnahu mara tatu. Sunna useme, na hizi dua hizi sunna uzikariri mara tatu. Na wakati unasoma ashhadu an la ilaha illa Allah la sharika la, unainua mikono yako juu kabisa hivi na huku unaangalia juu mpaka weupe wa kwapa zako unaonekana, ikiwa uko maungo wazi, kifua wazi. Ikiwa umevaa nguo yako hutoambiwa kwamba sasa vua kanzu, vua shati ili uonekane kwapa zako. Mtume sallallahu alifanya hivyo kwa sababu alikuwa amevaa ridai.
Ikaonekana weupe wa kwapa zake, kainua mikono juu. Kwa hivyo usije ukasikia kwamba umeonekana weupe wa kwapa sasa ukavua nguo ukainua mikono juu kuonyesha kwapa. Ikiwa lao umetawadha na saruni yako, hujavaa fulana, utainua mikono utaonekana weupe. Ikiwa umevaa fulana, shati, kanzu, basi haitaonekana, lakini mikono yako utakuwa umeinua juu. Utasoma dua hiyo. Uzuri ukariri mara tatu tatu, ya ashhadu an la ilaha illa Allah la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu rasuluhu, ukariri mara tatu. Na hiyo dua pia Allahumma ij'alni minat tawwabin, ukariri mara tatu. Kisha usome inna anzalnahu mara tatu. Yule anayesoma inna anzalnahu mara moja anakuwa katika kundi la wale as-siddiqina. Ukisoma mara ya pili unatoana na kundi la shuhadai. Ukisoma mara tatu utakusanywa, utafufuliwa pamoja na manabii alayhi salatu wassalam. Hiyo na kila udhu basi alau basi japo udhu mmoja kwa siku fanya hivyo. Ila udhu itakuwa tabu, mbio tunakuwa nayo sisi, hatuwahi sisi. Hiyo mara moja mtu pengine hasomi. Hiyo mara moja Allahumma ij'alni minat tawwabin, pengine kishamaliza. Asomi mtu ashhadu an la ilaha illa Allah, pengine asomi, mara anaingia kuzungumza na mtu, haleti dua. Kwa hivyo vitu hivi unatakiwa pia sunna asome kul huwallahu, pia sunna asome na ayatu kursi. Zote hizo mtu akizitumia atapata fadhila. Na kule nyuma nilisema bismillah ile mtu akisema ndio udhu wake. Kule kidogo nimekosea pahala pa kwamba ule udhu wake unachukuliwa ukapelekwa mpaka kwenye arshi, ikawa unamsabihi Mwenyezi Mungu ule udhu mpaka siku ya Kiyama, na hazitotokea thawabu zake kutenguka mpaka aje aone thawabu za udhu wake. Yani vipi? Akileta hizi dua, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika, hii riwaya ya Imamu Muslim, akalafu akasema na riwaya ya Imamu Tirmidhi, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Akaleta na riwaya aliyopokea Imamu al-Hakim, subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, Allahumma ighfir li au Allahumma ile dua ambayo nimetaja hapo nyuma, amitu suwa dhalamtu nafsi faghfirli, hizi zote akizitumia basi udhu wake utapandishwa moja kwa moja mpaka kwenye arshi, utakuwa umehifadhiwa na utapigwa muhuri ule udhu, na utakuwa unamsabihi Mwenyezi Mungu ule udhu na thawabu zake zile, maanake ndio zile thawabu zile kama zinamsabihi Mwenyezi Mungu, thawabu zake zile kila siku zinazidi ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Hiyo ni udhu wako mmoja tumefanya hivyo, na hakuna kitakachotangua thawabu zile mpaka aje kuziona mwenyewe. Kwa hivyo hiyo wanasema ulama ni bishara kwamba mtu huyu hatortadi, naudhu billahi min dhalika, atakufa hali ya kuwa ni Muislamu, na hii ni bishara kwamba atakwenda kuziona thawabu zake za kusoma dua hizi baada ya kutawadha kwake. Kwa hivyo hizi dua na riwaya hizi zinatuhimiza sisi tusipuze vitu kama hivi, katuwekea Mwenyezi Mungu ili tu tuongeze thawabu zetu, hata tukija tukafufuliwa tuwe tuna thawabu nyingi. Naona mambo madogo tu, lakini thawabu zake ni nzito. Usidharau vitu kama hivi. Kwa hivyo mtu alao atumie japo mara moja katika udhu wake, awe amekariri mara tatu tatu, japo katika udhu wake mmoja ambao ataona yeye anapata faragha, kama udhu wake wa alfajiri, udhu wake wa adhuhuri, atajua mwenyewe wakati gani atapata faragha, alao anakariri mara tatu tatu. Si saa zote tuko spidi sisi, hatuwahi sisi, saa zote hatuwahi sisi. Kwa wakati tunakuwa nao sasa hivi, saa zote hatuwahi. Kwa hivyo mlango wa udhu tumemaliza hapo. Sasa tunaingia na udhu. Ukidumu nao ukakaa nao udhu, ndo salama yako wewe mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza katika hadithi kursi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia Sayyidina Musa ala nabina wa alayhi afdalu salatu wasallam, anambia ya Musa, idha asabatka musibatun wa anta ala ghairi wudu'in fala talumanna illa nafsaka. Mwenyezi Mungu katika hadithi kursi anamwambia Sayyidina Musa alayhi salam, ya Musa, idha asabatka musibatun, ukikupata msiba, wa anta ala ghairi wudu'in, na wewe uko huna udhu manake, fala talumanna illa nafsaka, usilaumu, usije ukalaumu isipokuwa nafsi yako ilaumu. Kwa hivyo udhu ndiyo kinga kubwa. Mtu anataka kukupangia uchawi, mahasidi, wenye vitimbi, Ikiwa uko katika udhu, maadui basi inakuwa ni kinga yako kubwa. Pia Mtume sallam alimwambia sahaba moja, dum ala tahara fa innahu yuwassa alayka rizq, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, dumu uwe katika tahara, hakika wewe utakunjuliwa juu yako kwa sababu ya tahara. Utakunjuliwa nini? Riziki. Riziki yako itakuwa kunjufu kila wakati ukiwa kwenye tahara, riziki yako itakuwa kunjufu. Usichoke kutia udhu kila wakati utie udhu. Kama siku hizi kuna baridi baridi wa uongo huu mtu mara afanya uvivu kutawadha. Usiwache kutawadha bwana, udhu utakusaidia. Kwanza ni ibada udhu. Tumesema nyuma kule hadithi tumezipita, ukitawadha tu hata ikawa hujafanya lolote peke yake unapata thawabu. Kule kutawadha unapata thawabu chungu, tumesoma Mwenyezi Mungu anakusamehe dhambi zilizotangulia. Ukitawadha tu dhambi zilizotangulia Mwenyezi Mungu anakusamehe. Haya, tunaingia katika babu fadli al-adhani, mlango wa fadhila za adhani, ai wal iqama, na iqama pia. Lughatan, na hii maana wal adhani wat ta'dhini wal adhin. Lughatan al-ilam, maana kama kujulisha, kutambulisha. Wa shar'an, na katika sheria, qawlu makhsusun, ni kauli kwa makhsus, yu'lamu bihi, hujulikana kwa kauli kama hiyo, waktu salah, wakati wa sala. Pakiadhiniwa tu mtu wakati wa sala umeingia, umefika. Wal aslu fihi, na asli ya adhana kabla al-ijma'i, kabla ya ijma'i, qawluhu ta'ala, neno lake Mtukufu, idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a, pakinadiwa pakiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, yani ndio hiyo adhana. Asli nafsi yake inatoka ndani ya Qur'ani kwamba adhana ndani ya Qur'ani ipo inajulisha kwamba kuna adhana. Idha nudiya lisalati min yawm aljum'a fas'au ila dhikrillahi wadharu al-bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wa qawluna, neno lake wa idha nadaytum ila salah, pia hiyo inajulisha kwamba ni adhana. Wa khabaru Abdullah bin Abdurabbi al-Ansari radhiallahu anhu fi al-adhan wal iqama, rawahu Shaykhan fi sahihayhima. Pia tayib. Haya, an Abi Hurairah radhiallahu anhu, inatokana na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, lau ya'lamu an-nasu ma fi nidai wasafi al-awwali, lau wanajua watu yaliyomo katika hii adhana, kunadia watu waje kusali, wasafi al-awwali, na lau watu wanajua yale yaliyomo ndani ya safu ya kwanza, mtu akasimama akaswali safu ya kwanza, thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi, kisha akawa hawakupata ila kwamba wanataka kuadhini, kila mtu anataka kuadhini. Ala, kumbe kwenye adhana kuna thawabu na mimi kama hivi, kila mmoja sawa, naadhini mimi sasa hivi, na mwingine sasa na mimi naadhini pia sasa hivi, na wewe unasema na mimi nitaadhini mimi sasa hivi pia. Itakuwaje sasa mambo haya? Itakuwa watu kupigana. Basi anasema thumma lam yajidu, kisha akawa hakupata illa an yastahimu alayhi, ila mpaka wapige kura, an yastahimu alayhi, wapige kura, basi lastahamu alayhi, wangepiga kura. Kama hapo nitafuta sasa hivi kumtafuta rais na mabunge na wawakilishi na madiwani, sio piga kura, maana kila mmoja anataka. Basi na katika adhana kila mmoja angekuwa anataka aingie kwenye kura, na katika kuingia safu ya kwanza kila mmoja angepiga kura, mimi nitaingia mimi safu ya kwanza. Lakini leo maskini kila mmoja kushakimwa sana, mbio wenzake pelekea mkono hivi, ingia wewe pale, au sogea wewe, njoo huku. Tunasema mara nyingi sana mambo haya katika ibada hakuna kutangulizana. Maulama anatuambia karaha kufanya vile, sasa ni karaha, na mtu afanya karaha apate dhambi, lakini ukiepuka karaha utapata thawabu. Ndio hayo tunasema thawabu ya Mwenyezi Mungu bora moja tu ni bora, huwezi kuipata thawabu kwa mtu mwingine. Mtoaji thawabu ni Mungu. Ukiepuka karaha unapata thawabu. Hakuna kutangulizana katika mambo ya kheri. Mwambie Mwenyezi tangulia wewe, hakuna kutangulizana, nenda wewe mbele, hakuna kumtanguliza mtu, sogea njoo huku wewe unamsogea. Karaha tu basi. Sasa ukiona watu wanaendelea tena, basi labda itakuwa ni kiburi. Basi kiburi basi, karaha tu basi. Mwambie mwenzie Sogea bwana, nataka kumuonesha, ingia tu, unataka hiyo, sivyo? Ushakujua jambo hili liko hivi katika Uislamu, linatakiwa mtu alikimbilie. Unaona Mtume anavyotuchukua hivi, anachukua kwa staili kabisa. Kwa ningekuwa panahitaji kura watu wangepiga kura. Sasa wewe akili yako kumbe ni jambo muhimu sana kumbe. Hajapata maki, kila mmoja anang'ang'ania jambo hili, kumbe haiwezekani kusukuma, lazima bebwe kura ndio mtu afike mbele. Safu ya kwanza lazima bebwe kura. Kila mmoja anataka safu ya kwanza na watu hawatoshi, watu wengi. Itabidi ibwe kura ikiwa kila mmoja anasema nataka mimi bana mbele. Watasukumana watu manake. Haya. Basi walau ya'lamuna ma fi tahjiri, na lao wanajua watu katika kule kufika mapema, kufika msikitini kusali, lastabaqu ilayhi, wangeshindana watu. Wangeshindana watu, wangekuwa wanajua kufika mapema msikitini kumbe kuna thawabu nyingi, wangeshindana. Lakini wapi, utaadhiniwa mtu kwa nyumbani kaa mwenyewe afuta sigara zake au kakaa kama TV, najua kukimiwa bado. Wakati wa kimu pia atakuja atakaa nje hapo, atazungumza, patakimiwa, kumbe hata udhu hana. Sasa ndio aenda zake mferejini kutawadha, aenda kutawadha maskini huyu, muflisi huyu, anakosa yale wasema Mtume sallam. Lao angelikuwa najua, lau yaalamuna ma fi tahjiri, lao wanajua yale yaliyokuwa mtu katika kutangulia kufika mapema katika swala, lastabaqu ilayhi, wangetaka kushindana. Walau yaalamuna ma fi alatamati wasubhi, na lao wanajua watu waliomo thawabu ziliomo ndani ya swala ya isha na swala ya alfajiri, la atahuma walau habwa, wangekwenda japo kwa kutambaa, kwa kusota, kuja katika swala ya isha na swala ya alfajiri. Hiyo swala ya isha ile hii wakati wa Mtume sana ikisumbua sana watu, sababu watu washatumika kwenda zao majangwani, kwamba kwenda kufanya kazi nzito, wakirudi tena jioni anapiga mtu ile chajio, anapiga cha jioni anapiga alafu anaswali magharibi ndo anakula ile, au anakula kabla magharibi. Akila kabla magharibi ataenda kuswali, akirudi mara azubaye nyumbani, au kama ataenda kuswali magharibi akija akila hapa basi ajiwe tena na swala isha. Mpaka Mtume sema kama hawapati watu katika swala ya isha. Akasema mimi nimeazimia sasa, nimekusudia siku moja pakimiwe swala nimtangulize mtu asali, kisha asalishe, mimi niende kwenye hizo nyumba hao watu waliobaki nisitie nyumba zao moto. Mtu anasikia maneno kama atafahamu vipi? Atafahamu kwamba hii swala ya isha hii kumbe ni nzito sana. Sasa ndio haya anatuambia Mtume sallam, walau ya'lamuna ma fil atamati wasubhi, lau wanajua katika ile yaliyomo ndani ya swala ya ishai na swala ya alfajiri, la atahuma, wangeziendea watu swala mbili hizi, walau habwa, japo kwa kutambaa, kwa kusota, kwa sote hivi. Mtu kama wale viwetu unakutana wengine unaonyeshwa ndani ya hizi simu, wengine mtu kiwete bwana anakwenda kwa kutambaa tambaa, anaingia mpaka msikitini, anaenda miferejini, anatawadha nini, anaingia ndani msikitini, anasubiri swala. Sisi tuna miguu yetu tunaona, tuna yule sahaba mmoja kipofu aliambiwa anatoka kwake kuja msikitini, atafuta udhuru, akapewa, mwisho akamwambia lakini vipi unasikia adhana? Anasema Abdullah ibn Ummi Maktum, amba basi sioni kukupa udhuru wewe, wewe ni uje tu msikitini. Na huko anapotoka kuja msikitini radhiallahu anhu, njiani mji wa Madina wakati huo kuna hatari ya vidudu vibaya, nyoka, inge, sijui nani. Unafahamu? Sasa mimi ni kipofu, akamwambia, akampa udhuru mwanzo, lakini mwisho akamwambia wewe unasikia adhana? Ambaye nasikia. La atahuma walau habwan, wangeziendea sala za isha na alfajiri, japo kwa kutambaa. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Muslim rahimahumullah. Alistihamu, nini maana istihamu? Aliqtirau, kupiga kura. Watahajiru, nini maana tahajiru? Atabikiru ila sala, kufika mapema katika swala, Kufika mapema. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu amesema, lau ya'lamu an-nasu, lau wanajua watu, lau wanajua watu, ma fi nidai, yaliokuwa katika adhana, yaliyomo ndani ya adhana, wasafi al-awwali, na yaliyomo katika safu ya kwanza. Naam, huwa ala sahihi as-safu alladhi yali al-imam, ni ile safu ambayo inamfuatia imamu, ile safu inamfuatia imamu ndio safu ya kwanza, Wa in kana abadu min al-Kaabati, hata kama imekalia mbali na al-Kaaba.
Min safi aqrabu ilayha fi ghairi jihati al-imam, bal aqrabiyatu al-ma'mum ala imami lilkaaba makruha. Hii anasema japo umekalia mbali kutoka kwenye Kaaba, wa in kana ab'adu min al-kaabati min safi aqrabu ilayha fi ghairi jihati al-imam, bal aqrabiyatu al-ma'mum ala imami lilkaaba makruhatun mufawitatu lifadl aljamaa kama nabaha alayhi Ibn Hajar al-Haytami fi Tuhfa. Kwa ufupi, inatakiwa mtu awe katika safu ile ya kwanza ambayo inamfuatia imamu ile. Hapa kataja vitu sikufahamu na yawacha hapa. Alafu anasema qala Taymi wa fadlu safu al-awwal liistima'i al-Qur'ani idha jahara al-imam wa ta'mini liqira'atihi. Fadhila, huyu mmoja mwanachuoni rahimahullah at-Taymi anasema fadhila za kuwa safu ya kwanza kwa sababu mtu kumsikiliza yule imamu wake. Idha jahara al-imamu, imamu atakapojihirisha, akijihirisha kama sala za usiku hizi magharibi, shai na alfajiri, unakuwa unamsikia, mfahamu, ana wataamini ni qiraati, na kuitikia ile amin katika kisomo chake. Wa min fadlihi annahu idha ihtaja al-imamu liistikhlafi istakhlafahu, na katika fadhila za safu ya kwanza kwamba imamu akihitaji kumweka mtu khalifa ashike nafasi yake, yeye kapatwa na jambo, anamweka yeye yule kwa mwenye safu ya kwanza. Naam, alafu akasema waliyanqulu sifata salati wa yuallimha an-nas, na atapokea ile sifa ya sala na yeye tena atajulisha watu. Wasafu thani afdalu min athalith, na safu ya pili ni bora kuliko safu ya tatu. Safu ya pili pia ni bora kuliko ya tatu. Wahakadha, na hivi basi. Thumma lam yajidu, kisha hawa jamaa lao wanajua hawa watu yaliyomo ndani ya adhana na safu ya kwanza, ikisha kawa hawakupata ila yastahimu, ila kwamba wao wapate nini, wafanye wapige kura, ay yaqtaru, ila wapige kura alaihi, juu ya kutekeleza ile adhana ambao wao watakuwa pengine wanashindana, kila mmoja anasema mimi nataka kuadhini, au kwa sababu ya makani. Safu ya kwanza ni sehemu imekuwa safu sehemu ndogo, lakini watu wengi na kila mmoja anasema nimesikia fadhila za safu ya kwanza, mimi naitaka safu ya kwanza. Sasa mzozo, basi ungepiga kura lao wanajua, lakini hakuna habari hizo, unapewa wewe nafasi, karibu bwana mbele. Unafahamu eh? Mpaka uliojua pia anakuambia karibu mbele. Sasa huyo anayejua huyu basi anafanya kiburi kwa maneno ya Mtume sallam. Mtume sallam kaifasiri kiburi, anasema huwa batarul haq wa ghamtu nas, kuikataa haki na kukejeli watu, kudharau watu. Sasa ushajua haki wewe kusimama safu ya kwanza kumwambia Mtume, kisha hutaki, kama si kiburi kitu gani? Hutaki kukaa safu ya kwanza Mtume kusema maneno yote haya sallam. Haya basi, illa an yastahimu, basi lastahamu alayhi, wangepiga kura. Kwa sababu gani? Liadhimihi wa fadhili, kwa sababu ya ukubwa wake ile jambo na fadhila zake. Naam. Alafu amesema walau ya'lamuna ma fil atamati, lao walikuwa wanajua walau ya'lamuna ma fi tahjiri, lao walikuwa wanajua yaliyomo katika mtu kufika mapema msikitini. Naam, kufika mapema msikitini Lastabaqu ilayhi, wangeshindana toka kila mmoja mapema kwake kuja msikitini mapema. Lima fihi min almusarati ila taati, katika yaliyomo ndani yake kufanya haraka kukimbilia katika taa. Wali anna muntadhiru salati fi salati, kwamba yule mwenye kungoja swala anahesabu yumo ndani ya swala. Sisi hivi hapa tunasoma darasa na huku tunasubiri swala isha, basi tunahesabiwa kama tumo ndani ya swala, tunapata thawabu za kwamba umo ndani ya swala, tunapata thawabu hizo. Tayeb. Walau ya'lamuna ma fil atamati, na walau wanajua watu waliomo ndani ya swala ya ishai, Kuko ndani ya kiza. Makusudi hapa ni swala ya ishai, makusudi ni swala ya ishai wa subhi, na yaliyomo ndani ya swala subuhi, la atahuma, wangeziendea hizi mbili, ai lau alimu, wangeziendea ma fi fadhili salatima, yaliyomo katika fadhila za swala mbili hizi, jamaatan, katika jamaa, la atahuma, wangeziendea bi ai wajhin amkana, kwa namna yoyote itakapokuwa, nipelekeni msikitini bwana. Kuna kule Maskati kuna bwana mmoja anachukuliwa kutoka kwake na wafanyakazi katika kigari vile, kwanza mpaka anaingizwa ndani msikitini, msikitini anashikwa kwenda kwake, anakwenda kuchupa chupa hivi, lakini analetwa msikitini mpaka anafikishwa pale, anatikisika tikisika tu, kisha anakalishwa kwenye kiti tu, hajiwezi, lakini anachukuliwa kwake kwa kishindo, mwili wake haukubali kwenda mpaka ashikiliwe, anakwenda kuchupa chupa, akitolewa kwenye kiti, akifika kusimama weze, anakalishwa kitako. Sasa sisi unakuta mtu mnana siha yake mzima, si kilema, si kwamba kipofu, si kwamba hana nguvu, mwili wake labda kapatwa labda mzima, msikiti uko jirani naye haingii msikitini kuswali. Kuna watu hao wanaswali nyumbani tu, hajaacha swala alhamdulillah, lakini msikitini hataki kwenda. Wapo watu hao wachina mbali ambao wengine majirani ya msikiti na kuswali hawataki. Huo ndio mtihani, balaa kubwa zaidi. Basi wangeendea msikitini walau habwan, wa huwa almashu ala alyadaini wa rukbataini. Habwan ni vipi? Kwenda mtu kwa mikono na miguu, kwa njia kutambaa, kama mtoto mdogo anapokwenda, anapotambaa vile, mtoto mchanga anapoanza kuinukia na kutambaa, mtoto kama mtoto mchanga vile. Au ala almaq'adati, au mtu akienda kwa kusote kwa makalio yake, basi angeenda msikitini, angekuwa anajua fadhila za swala ya isha na alfajiri, thawabu zinazopatikana. Siku moja msikiti mmoja Lamu kule, sala alfajiri, bwana mmoja watu wanafika msikitini, anza kusali tu, watu wakapewa alfu alfu Kenya money kwa 90 siku ile, 1000 pesa nyingi, kila mtu kapewa elfu elfu. Siku ya pili katoka siku ile, baada ya kutoka pale, watu mji mzima Lamu kupata habari, kumetoka pesa msikitini alfajiri leo. Alfajiri ya pili watu wamefika kabla adhana ya pili msikiti, watu wote wameshaka kitako, watu wamefika msikitini wamekaa kitako. Ilete kwa hapa sasa, mnafahamu eh? Watu washafika msikitini wamekaa kitako na mapema kabla adhana ya pili, pamekemiwa pakasaliwa. Baada ya kusaliwa pesa haijatoka. Oh, imekuwaje leo? Imekuwaje leo? Sasa zile pesa za mtu tu, basi thawabu za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Ndio anatuambia Mtume sana, walau yaalamuna ma fil atamati wasubi la atahum walau habwa. Siku ile watu walitoa asiamka alfajiri, aliamka siku ile, kila mmoja anajijua mwenyewe kaamka vipi, kama kaagiza amsho au ni mradi watu wafika msikitini mapema. Kwa hivyo inawezekana watu wafika msikitini alfajiri mapema. Alistihamu aliqtirau, nini maana neno istahamu? Maana istihamu aliqtirau pia kura. Watahjiru, kasema Mtume sallam, wala yalamuna ma fi tahjiri. Nini maana tahjiri? Atabkiru ila sala, kufika mapema. Hii hadithi imekwisha hapa, na faida ya hadithi hii, faida yake anasema fi adhimu fadhli ta'dhin, kuna ukubwa wa fadhila za adhan kwa adhini, wa adhimi jazaihi, na ukubwa wa malipo yake, wa adhimu fadhili muadhin, na ukubwa wa fadhila muadhini, wa kadhaa fadhilatu safi alawali. Na pia hadithi inajulisha fadhila za kusali mtu safu ya kwanza, wa fadhlu takbiri ila salati, wa fadhlu tabkiri ila salati, na fadhila za kufika mtu mapema katika swala kabla wakati nini wakati wa kusaliwa ikishafika mapema, wa fadhli hudhuri jamaati, na fadhila za kuhudhuria mtu katika swala za jamaa, wa ala wajhi khususi, na kwa njia za kwa mahsusi kuhusishwa, salatu subhi wa salatu maghrib wal isha, sala za magharibi na sala isha na sala asubuhi. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu alam.